Ndugu zangu, natambua changamoto ambayo bado ipo hususan kwa vijana ni swala la ajira. Katika kipindi kilichopita tuliahidi ajira 300,000, zilizopatikana ni 217,500 sawa na asilimia 72.5. Ahadi yangu kwenu ni kwamba hili ndiyo itakuwa kipaumbele cha kwanza cha awamu ijayo. Ajira kwa vijana, tutaajiri serikalini, tutawahamasisha wawekezaji wajenge viwanda, lakini tutawawezesha wananchi walio wengi kujiajiri kwa shughuli zao binafsi. Nataka nikuhakikishieni vijana, hatutowaangusha kama mambo mengine tulivyoyafanya. Hili la ajira nitalivalia njuga, tuhakikishe vijana wote wanapata ajira. Tunatengeneza speedboat kama hizi ambazo zinatumika sasa hivi za serikali mbili, ambazo itakuwa kazi yake ni kutoka Unguja, Pemba, Tanga, Dar es Salaam. Lakini habari njema ni kwamba meli yetu ya MV Mapinduzi 2 sasa imekamilika kurekebishwa, hivi karibuni tunaizindua ianze kazi rasmi Unguja na Pemba. Tutapunguza gharama za usafiri kati ya Unguja na Pemba, tutapunguza shida ya usafiri kati ya Unguja na Pemba, Tanga na Pemba na kwingineko, kwa sababu tunakuja na meli hizo, na ile MV Mapinduzi iko tayari, tunasubiri kupanga tarehe tu ili tuizindue rasmi.